Tumo katika michakato ya kufanya marekebisho ya umiliki wa haya mashamba ya eka 3. Kwa maana mara baada ya kukabidhiwa mwaka jana, kukabidhiwa kutoka Wizara ya Ardhi, tumepata migogoro mingi sana. Sasa lengo la serikali sio kuendeleza ile migogoro, wala haitapenda kuona migogoro ile inakuwa.
Wakiniambia vitu hivi naambia
Lengo ni kuondosha migogoro iliyopo. Una matatizo makubwa makubwa.
ni hata ya mashamba yakodisha mara
Sasa haya ndio tunayashughulikia. Tumeamua kufanya uhakiki kwa makusudi kwamba tunataka kila atakayemiliki eka awe na karatasi maalum, awe na kibali maalum na ayafate masharti yale ya umiliki, kwa sababu masharti ya umiliki wa eka yapo tangu zamani baada ya mapinduzi, kwamba eka hiyo huruhusi kuigawagawa, huruhusi kutumia vingine zaidi ya yale matumizi yaliyopo, uhifadhi ardhi isimomonyolewe na udongo.
Mmegundua mimi binafsi mashamba shamba na wanajua, lakini maanake kufanya Anaandika kiboroni, anaenda kujikodisha sheha binafsi na ndio maana kaja ikafikia hatua watu wanalalamika pesa zao hawalipwi, kumbe zile hela zikopita zilikuwa mifukoni mwa watu.
Mwenye ruhusa ya kubadilisha matumizi ya ardhi ile ni mwenyewe peke yake, rais peke yake, yeye ndio mwenye uwezo wa kubadilisha ardhi akatumia kwa matumizi mengine.
Kwa sababu
Wengine wote waliopewa madhumuni ardhi hii, madhumuni yake ni kuendeleza kwa kilimo, kiwe cha mikarafuu, kiwe cha mazao mengine yoyote yale.
kuna shamba vimetundikwa, kuna shamba moja limefika milioni imetundikwa, barua yangu
Sasa watu wamekwenda kinyume na hayo, utakuta mashamba hayo yanauzwa.
ikaipeleka
Hivi sasa tumeona huko, kuna sehemu tumetembelea huko, mtu mmoja ameshauza mashamba kabisa kabisa.
kuna shamba imekodishwa milioni 36 imeshika.
Ukimuuliza kibali kapata wapi, anakuambia nimepata kwa sheha.
Kuna shamba mimi mwenyewe binafsi kiufuatiliaji wa haya mashamba ninayopita nilifika miezi 18 sekodishwi ishambo intundikwa, matokeo yake hatujua kutundikwa kumetundikwa mpaka muda gani.
Kapata kibali kwa sheha cha umiliki, halafu yeye anauza. Sasa hii ni kinyume cha yale makubaliano ya eka 3. Alafu kuna wengine tayari wameshajigawia wenyewe tu, wameshaweka beacon tu, yani vikuta vile kwamba tayari wanauza au wameshauza, wanataka kuhalalisha.
Basi zimesukumwa
Haya ni mashamba ya serikali tunasema.
na hivi sasa hivi hapo zangu kutokana kodi mipaka imekodishwa
Tunajua yako mashamba ya binafsi. Hayo mashamba ya binafsi tangu zamani ni ya binafsi, wala hayana matatizo. Lakini haya ambayo yamekabidhiwa ya serikali, wamekabidhiwa watu, lazima yaende kwa utaratibu.
hiki shamba nimeandika na pesa walioipata Mwarabuni kaipata kutoka ilipogunduliwa serikali, na yote ninaizumbua mie na hata
Yoyote yule atakayekwenda kinyume na utaratibu, basi tutashughulikia, kwa sababu akienda kinyume na utaratibu ndio hapo yanapozuka hiyo migogoro ambayo ninaisema.
na ndio pale ukafikia pale nikasema mbona hapa basi nifanyie hivi nitakwenda kwa rais.
Lingine ambalo tumelipitia ni kuangalia mzao, huu mzao wa karafuu. Mzao wa karafuu kwa kweli mara hii inaonekana karafuu zitakuwepo, tena zitakuwepo kwa wingi.
Wana moyo wa kufanya
Sasa je, leo mimi nitakuwa na moyo tena bado hata
Kwa mfano hapa, haya majani mekundu tunayoona haya, hii ni dalili ya karafuu.
kama hivyo
Na tukitoa kama kitawi kimoja hapa, kama utakimurika hapa, ukimurika karibu hapa, kama utaipata karibu, ni kwamba hapa hichi kikucha hichi, unakiona hichi kikucha hichi, hii hapa juu, hii ndio karafuu sasa inakuja zake hii.
pale nyumbani eneo la Chongo ni eneo la sana
Na hivi ndivyo ilivyo, wote mnamuona majani mekundu.
haki ya Mungu. Nikitoka pale zangu.
Sasa baada ya muda si mrefu hapa, kama hali ya hewa itakuwa nzuri, basi hizi zote ni karafuu, na tunategemea mzao wa mara hii wa karafuu kuwa mkubwa, pengine hata kuzidi wa mwaka jana. Sasa tunatoa shauri tu wakulima wetu wa karafuu, wanapovuna karafuu tafadhali
Kwa hiyo kuna watu mpaka sasa hivi akili zao ziko hivyo.
Hivi sasa bado lililoko hapo tumepata
wasikate haya matawi, wasikate matawi, kwa sababu wakikata matawi wanapunguza uzazi, alafu ndio unakuja kusikia mzazi wa mwaka ulikuwa mkubwa, uzazi mwingine ulikuwa mdogo, kwa sababu umekatwa matawi mpaka matawi yale yajirudi.
hatusikili bwana, sisi tulikwenda chama, lakini yule mkuu wa mkoa akasema sisi mimi naona hiyo nini wala haina shida, mambo haya vipi,
Yatakapojirudi tena ndio uzazi unakuwa.
nende zenu mche.
Tatizo jingine linalojitokeza ni ukataji wa mikarafuu. Watu wanakuwa wajanja. Misumeno baada ya kuzuia misumeno, wanajua msumeno ukilia anajulikana atafuatwa. Sasa hivi wamerudia kukata kwa mashoka. Wameanza kukata kwa mashoka. Tumeona baadhi ya mashamba yalikuwa na mikarafuu mizuri, tunaambiwa historia inaonyesha, lakini sasa hivi hakuna mkarafuu, pamekuwa peupe kabisa kabisa. Sasa maeneo yale tunataka yarudishiwe mikarafuu. Na huu ukataji sasa tutafuatilia, tunawaambia tutafuatilia hayo mashoka sasa, maana ukigonga shoka wewe utasikika tu, utasikika tu. Pale tulikuwa tunategemea msumeno tukusikia tufuatilie, sasa msumeno wameacha, wanarudia mashoka, tutayafuatilia. Waache kabisa kuikata mikarafuu na wajitokeze kwa wingi, waipande mikarafuu, kwa sababu humu ndani ukipita humu mna mikarafuu ile michanga ile iliyopandwa kama miaka 5, 6, hata 10 iliyopita, hata 20 iliyopita. Sasa kwa hivyo tuzidi kupanda mikarafuu ili hiyo inayokuwa nayo itakapokuwa mizee kuna mingine midogo, na tena ikishakuwa na mizee naye kuna mingine midogo. Hivyo ndio tunaweza kuyaweka katika hali ya uzalishaji wa kudumu mashamba yetu ya mikarafuu.
Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.